Kukaa Efeso ili niweze kupambana na the beast of Ephesus. Sema kwa jinsi ya mwili nilipigana na mnyama na hayawani wa Efeso. So anytime God speaks something, ni wito wako wa kupambana. Ni wito wako wa kupambana, ni wito wako wa kushindana. Mambo kwenye ufalme hayatokei kwa sababu Mungu amesema atatokea. Yanatokea kwa sababu yamelazimishwa. Ni Eliya ndiye aliyetabiri kwamba patakuwa na mvua except by my word. Na then akatabiri tena, asema mwambieni Ahab aende, mvua isije ikamzuia, kwa sababu I can hear the sound of many waters. Sikia sauti ya mvua tele. Maandiko yanatuambia Ahab akaenda kula na kunywa, lakini Eliya akapanda mlimani na akajilaza na asema kwamba akainamisha kichwa chake katikati ya magoti na akaanza kuomba kwamba unabii nilioutamka lazima utimie, unabii nilioutamka lazima utimie. Na maandiko yanatuambia akamwambia mtumishi, nenda pande za bahari kaangalie, maana kuna nasikia sauti ya mvua nyingi. Mtumishi akaenda mara ya kwanza akasema sioni kitu. Eliya akasema nimemaanisha mvua haitakuja kwa sababu nimezungumza, mvua itakuja kwa sababu nimeamrisha kwenye maombi. Sikiliza mpendwa, madhabahu ya maombi ni madhabahu ya kuamrisha mambo yapate kutokea.